Mheshimiwa Spika wa Bunge, Mheshimiwa Jaji Mkuu, waheshimiwa viongozi wote wa serikali na vyama vya siasa hapa nchini, waheshimiwa maaskofu na viongozi wote wa dini, Mheshimiwa mama yetu mpendwa Janet Magufuli, wapendwa waombolezaji wote tuliohudhuria katika msiba huu. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya Jumuiya ya Kikristo Tanzania yenye makao makuu yake Dodoma, tukiwakilisha makanisa 13 na taasisi zaidi ya 12, lakini pia mbele yako nikiri kwamba tunao maaskofu hapa wengi, asingeweza kusema mmoja mmoja, lakini kwa niaba yao wapo maaskofu kutoka pia CPCT, makanisa ya Kipentekosti, wapo maaskofu wa Waadventista wa Sabato na madhehebu mbalimbali. Kwa niaba yetu sisi kama Wakristo tunatoa pole kwako Mheshimiwa Rais na pia kwa Mama Janet Magufuli na kwa Watanzania wote kwa ujumla wao. Tunasema kwamba katika rambirambi hizi tunamshukuru Mungu sana kwa kutupatia kiongozi huyu anayelala hapa, shujaa mwenye moyo mkuu sana. Wametaja mengi na siwezi kupoteza muda kurudia, lakini kazi kubwa aliyoifanya licha ya kutuletea maendeleo, alituunganisha Watanzania kuwa kitu kimoja bila ubaguzi wa namna yoyote, iwe dini, iwe ukabila au ukanda. Na ushahidi huo umo mioyoni mwa Watanzania wote, wanajua wazi ya kwamba tuliunganishwa. Tunamshukuru Mungu kwa jinsi alivyotupatia kiongozi huyu, lakini pia kama walivyokwisha kusema wengine, tuna kazi kubwa ya kuyaenzi yale ambayo aliyafanya katika uhai wake. Kuna jambo alitamka mara kwa mara kwamba Watanzania tutembee vifua mbele. Nadhani huu sasa ndio hasa wakati wa kutembea vifua mbele, tukijivunia Utanzania wetu. Tunapata shida pale ambapo kunakuwa na uhaba wa kusifu nchi yetu na kuonyesha uzalendo wetu. Tutamke kwa dhati ya kwamba sisi ni Watanzania na hakuna nchi nyingine iliyo kama Tanzania yetu, kutokana na misingi ambayo waasisi wa taifa hili waliiweka. Na dunia inajua ya kwamba Tanzania ni nchi ya kujifunza, hasa katika mambo ya amani na umoja na mshikamano. Mheshimiwa Rais, sisi kama Wakristo wa Tanzania tunakuhakikishia tutakuunga mkono kwa kila hali katika utumishi wako huu ambao umetukuka na tayari umeshafanya mambo makubwa mengi. Tuna matumaini makubwa na wewe, hatutakuacha peke yako, tuko pamoja na wewe. Zaidi tutakuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kukupa afya njema na ujasiri katika kuitenda kazi hii ya Mungu. Nimalizie kwa kusema tunaosoma Biblia tunajua Waisraeli walipokuwa wakienda Kanaani walizani Musa atawafikisha Kanaani, lakini badala yake Joshua ndiye aliyewafikisha Kanaani. Utatufikisha tunakotaka kwenda. Mwenyezi Mungu akuzidishie baraka. Amen.